Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujali elimu kwa upande wa nyumba za walimu, japo hazitoshelezi, lakini anaendelea na ujenzi jinsi uwezo wa serikali unavyoongezeka. Nishukuru pia anaendelea kutuma hela kila mwezi bila kukosa za elimu bila malipo, lakini pia kuajiri na kulipa madeni ya walimu. Lakini katika mkoa wa Dodoma pia tunamshukuru kwa sababu ya ujenzi wa vyuo vikuu ambavyo pia ni upande wa elimu. Sasa hivi tunavyo vyuo vikuu, vyuo vitatu vinavyoendelea na ujenzi katika mkoa wetu. Kiko chuo kitaitwa Dodoma Technical kama ilivyo Dar Tech na Arusha Tech, kiko hatua za mwisho. Lakini tunacho chuo cha afya kinajengwa, lakini tulisikia akisema chuo kikubwa cha TEHAMA kitajengwa nchini kwetu na kitajengwa katika mkoa wa Dodoma, na hatua hizo zimekwisha anza. Tumpongeze sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa mkoa wa Dodoma. Mpaka hivi naongea leo ni mwezi wa 5, tumeanza wa 6, tangu bajeti ya mwezi wa 7 ilipoanza, sisi mkoa wa Dodoma tumeshapokea bajeti 83% ya bajeti ya elimu ya miradi yote imeshafika kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Sasa hatujafika nusu ya mwaka, lakini bajeti ya miradi ameshaileta yote, na fedha iliyobaki ni ile tu ya elimu bila malipo ambayo inatolewa kila mwezi. Najua kazi hii itafanya walimu wafanye kazi kwa furaha, amani na utulivu kwa sababu wanaletewa vitendea kazi. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, MC kidogo alinipreempt kwa sababu nilikuwa nataka na mimi tuwapongeze mkoa wa Dodoma kipekee kabisa. Zaidi ya miaka 12 mkoa wa Dodoma ulikuwa haujawahi kupata nafasi kati ya 10 bora kitaifa. Zaidi ya miaka 12 nyuma, mwaka huu ameingia kwenye 10 bora. Kwetu sisi Dodoma si jambo dogo, ni heshima kubwa sana. Na mimi kwenye hili kipekee kabisa niwapongeze walimu, kwa sababu ukiona mambo yameiva lazima kuna mtu aliwajibika. Hongereni sana walimu wa Dodoma na walimu wengine wote Tanzania. Lakini kipekee sana wilaya ya Bahi ambayo pia imeingia kwenye 10 bora kwa mara ya kwanza. Lakini sio tu 10 bora, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu uliwahi kuwa Wizara ya Elimu, wilaya ya Bahi ndio halmashauri pekee ambayo ina hadhi ya halmashauri tu kuingia kwenye 10 bora. Ukiangalia halmashauri kwenye 10 bora zote ni majiji na manispaa isipokuwa Bahi. Kwa hiyo wamefanya kazi ya ziada, si kazi ndogo. Na sisi tunawapongeza sana na tunajivunia sana mkoa wa Dodoma kwa kuwa na walimu ambao wanawajibika kwa kiasi hicho. Kilichobaki, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kuwa walimu ni tegemeo. Kwa hiyo ukiona mambo mazuri jua ni walimu waliamua kuwajibika. Niwashukuru sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu baba wa taifa alikuwa ni mwalimu na aliipa heshima sana kada ya ualimu, sio tu Tanzania bali duniani kote. Alifanya kila mtu akisema ni mwalimu anajisikia fahari. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mpango mzuri. Amesema amekuja na mambo manne ya kufanya nchi ya Tanzania, Watanzania wakae kwa amani, wakae kwa utulivu, wakae kwa mshikamano na muda wote waangalie kwa pamoja mambo ya maendeleo. Na mambo haya amekuwa akiyasema mara kwa mara: reconciliation, majadiliano, resilience, uvumilivu, reform, maboresho na rebuild, kujenga upya. Amekuwa akija nayo. Na leo tunaongea na walimu, ni wazi kuwa mambo haya ya kiongozi wetu mkuu wa nchi wote ni vema tukayafuata, kwa sababu ndio utamaduni ambayo hata baba wa taifa alianzisha hata kutuweza kutuletea uhuru bila mapigano, bila vita. Walimu oye! Na sisi tunajua popote walipo walimu hakuna linaloharibika. Yaani ukiwa na shughuli ukimpa mwalimu kila jambo linaenda vizuri. Na nyie ni mashahidi, ukiwa kwenye ibada Kukiwa na mwalimu lazima anapewa kamati ya kusimamia mambo. Ukiwa mtaani, ukiwa na mwalimu anapewa uongozi. Kila mahali walimu wana uwezo mkubwa. Mimi niwapongeza na ni matumaini yangu kuwa ile heshima ya ualimu mtaendelea kuitumikia na kuionyesha hadhi yake siku mpaka siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni mkutano wa CWT. Niwapongeze kwa kuendelea kufanya vikao vya kikatiba, lakini niwatakie mkutano mwema wenye baraka, wenye amani na utulivu. Sisi mkoa wa Dodoma tunaamini tutaweka ulinzi na mtakuwa salama kabisa. Niwakaribishe sana kutembelea miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuitolea fedha na kujenga kwa kasi mji wa Dodoma ambao ndio makao makuu yenu, ili mkija Dodoma muendelee kuona fahari kama Watanzania. Niwaalike kutembelea soko la Machinga ambalo ni soko la kipekee kwa nchi yetu, lakini kundi kubwa la vijana zaidi ya 3,000 wako pale wakiuza, wakitegemea kuwauzia Watanzania. Na nyie leo niwaalike sana, msiondoke bila kuwasalimia machinga. Lakini niwakaribishe kutembelea treni ya mwendokasi, niwakaribishe kutembelea mji wa serikali, niwakaribishe kutembelea barabara ya mzunguko, niwakaribishe kutembelea vyuo vikuu ambavyo nimesema vinajengwa, niwakaribishe kutembelea hospitali zetu. Kwa mara ya kwanza Dodoma pia inajengwa hospitali kitengo cha kansa ambacho pia kitapunguza idadi ya wagonjwa kwenda Ocean Road na mingine na mingine. Nani kama Samia? Jamani, tumuunge mkono. Mimi niwashukuru sana, niwakaribishe sana Dodoma, niwatakie mkutano mwema na Mungu awabariki sana.